Hapa ni Official Zungu_. Hujambo na karibu tupige story kuhusiana na Israel. Kama umefuatilia vyombo mbalimbali vya habari, utakuwa umekutana na taarifa kuhusiana na Israel kushambulia Syria. Sasa ukawa unajiuliza ni sababu gani zinafanya Israel kuishambulia Syria, kuna nini? Wakati hii serikali ya Syria ambayo inaongozwa na Ahmed Sharaa, rais wa pale Syria, iliwekwa na Marekani mara baada ya kuanguka kwa utawala wa Bashar al-Assad. Sasa iweje serikali ya Syria ambayo imewekwa na Marekani chini ya Rais Ahmed Sharaa ianze kushambuliwa na Israeli ambaye ni mtoto pendwa wa Marekani chini ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu? Karibu Official Zungu_, nikupe sababu uweze kufahamu mambo ya diplomasia ya kimataifa haya. Sasa kwanza kabisa unatakiwa ufahamu kwamba Israel anashambulia Syria kwa sababu Syria wameonekana kuishambulia jamii ambayo ni Wasiria wanaoitwa Druze. Druze ni jamii ambayo inapatikana Lebanon, inapatikana Israel, inapatikana Syria. Sasa upande ambapo hii jamii inapatikana kule Syria ni karibu na milima ya Golan, ambapo ni karibu kabisa na mpaka kati ya Israel na Syria. Unakumbuka mara baada tu ya Bashar al-Assad kuanguka Israeli, kuna sehemu walichukua ambayo ilikuwa yao kule Syria. Sasa ndio huko ambapo pia inapatikana jamii ambayo inaitwa Druze. Sasa Israeli wanawalinda hawa kwa sababu wana urafiki nao wa muda mrefu. Hii jamii ya Druze ambao ni jamii pia ya Waarabu, wengi wao wanafanya kazi katika majeshi ya Israeli, wengi wao ni majasusi wa Israeli na wamekuwa na uhusiano wa karibu kabisa na Israeli tangu miaka hiyo ilipoundwa taifa la Israeli miaka 1947. Kwa sababu ya kwanza, Israeli wanawatazama Druze kama watu muhimu zaidi ambao wanawaunganisha Waarabu na Waisraeli katika taarifa za intelijensia, katika majeshi na kuwasaidia katika mambo ya utamaduni na mambo yao kwenda. Hiyo ni sababu ya kwanza na lazima wawalinde. Sababu ya pili kwa nini Druze wanalindwa pale Syria, ni eneo ambalo wapo, ni eneo ambalo lipo kimkakati, ni eneo ambalo hii jamii ya Druze wanaishi lipo karibu kabisa na milima ya Golan kuelekea Israeli, ni karibu kabisa na Israeli pale. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Israeli hataki Syria aweke vikosi vyake pale, japo ni nchi yake, na ndio maana analinda jamii hii ya Druze iendelee kukaa pale, na japokuwa watakuwa wanafuata sheria za Syria za Ahmed Sharaa, lakini wawe na jeshi lao, wawe na wanamgambo wao, wawe wanajitawala wao kama wao, yaani wao wanaendelea kuishi wao kama wao. Sasa Ahmed Sharaa hataki hichi kitu, anataka pale pawe chini ya mamlaka yake kama rais, ikiwezekana yake kambi za kijeshi, asogeze wanajeshi wake ambao wengi sasa ni Waarabu ambao sio jamii ya Druze. Israeli hataki, anataka pale hata kama wanajeshi wataletwa, waletwe tu Druze basi, wasiletwe Waarabu jamii nyingine, kwa sababu Israeli anahofia, japokuwa ana urafiki na nchi za Kiarabu, lakini Israeli hajawahi kuwaamini Waarabu. Kwa hiyo yeye anawaamini wa Druze, na ndio maana wengi wako jeshini tangu miaka hiyo, anashirikiana nao, wengi ni wafanyabiashara huko Israeli. Na Wadruze ni Waarabu ambao wana imani ya tofauti, ni unaweza kusema imani yao ni katikati sijui ya Uislamu na Ukristo, kwa sababu hawa wanaamini Mwenyezi Mungu ni mmoja, lakini pia wanamwamini Yesu Kristo kama nabii, wanamwamini Muhammad kama nabii, wanafata Agano Jipya, wanafata Agano la Kale, lakini pia wanatumia Quran tukufu. Lakini pia katika zile nguzo tano za Uislamu nadhani kuna nguzo ile ya kwenda Maka, wenyewe hawaifati, hawaamini katika hiyo nguzo. Kwa hiyo imani yao ni tata kidogo, imechanganyika hapo kati ya Uislamu na Ukristo, ipo hapo katikati. Kwa hiyo ni Waislamu wa Kristo hao, unaweza ukasema hivyo, ingawa usherehekea pia sikukuu ya Idi, unaona bana lakini pia usherehekea pia sikukuu ya Christmas. Kwa hiyo ni Ukristo fulani na Uislamu fulani hivi kama umechanganyika, ndio wanaitwa Wadruze, sio Waislamu wala Wakristo, yani ndio hivyo pia, hata dini yao ndio hivyo inaitwa Druze. Kwa hiyo hawa wanalindwa kweli kweli na Israeli. Israeli hataki. Sasa Syria, kwa nini wanashambuliwa na Israeli? Ni kwamba Syria walianza kuwataki Wadruze, na Wadruze hawajaanza kuwatakiwa leo ama kushambuliwa leo na serikali ya Syria. Tangu Bashar al-Assad akiwa madarakani alikuwa anawashambulia. Kwa sababu gani? Wanaona wakati mwingine kama masnichi, kwa nini hamtaki kufuata sheria zetu, mnang'ang'ania Israeli? Kwa hiyo ni purukushani. Sasa Syria walianza kushambulia Druze kule kwa sababu Syria imeathirika sana vita vyenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo moja kati ya makundi pia ambayo yameathirika ni Druze ya vita vyenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo Syria wakaanza kuwashambulia, kuwashinikiza baadhi ya mambo ikiwemo kuwatii wanajeshi wa Syria kusogea kule, na Druze hawataki, wanataka waendelee kuwa na maisha yao. Hapo ndipo ambapo Israeli akaingia na kuamua sasa kuishambulia Syria. Kwa sababu kubwa, mtu akwambia kwa nini Israeli anaishambulia Syria, mwambie anailinda jamii ya Druze. Kwa nini anailinda jamii ya Druze? Kwa sababu Wale wanafanya kazi kwa ukaribu na Israeli, wengi wako jeshini. Sababu nyingine, jamii ya Druze inapoishi ni karibu kabisa na Israeli, hivyo Israeli hataki Mwarabu mwingine wa aina yoyote asogee pale zaidi ya Wadruze. Na nimeona Jordan wamelaani, Saudi Arabia wamelaani, Iraq wamelaani na baadhi ya nchi za Kiarabu, ila ndio hivyo wanaishaga tu kutoa matamko, lakini kuingia front hawezi. Lakini Syria ni mtoto wa Marekani kupitia Ahmed Sharaa. Israeli pia ni mtoto wa Marekani kupitia Benjamin Netanyahu. Marekani amekaa anaangalia tu kwa sababu anajua Israeli anachokipambania. Druze ni wa muhimu sana pale kwa maslahi ya